Tu mavazi tu ya Kiislamu najifunga hivyo ya, lakini sikusilimu.
Ulikuwa Mkristo anayejistiri ili kumpendeza mume.
Yeah. Yeah.
Kwa nini sasa usiwe Muislamu na ujistiri kumpendeza Mungu kwenye Uislamu?
Ni ukweli.
Kwa sababu huwezi kusema Mungu ni moja kisha tuambie ana mtoto. Watakuwa wawili, kwa sababu mtoto wa nyoka ni na nyoka kizaa nyoka mwingine wanakuwa wangapi?
Atakuwa wawili. Nyoka. Manyoka mingi.
Hey,
Nyoka ama nyoka mingi, nyoka mingi. Unajua hakuna wingi wa nyoka.
nyoka wengi.
Nyoka wengi lakini.
Wanafanya kazi gani?
Nalifanya kazi ya kutafuta kazi.
Kuna kanisa tunasikia kanisa la Mungu, si ndio?
Eh.
Lakini pia utasikia kuna kanisa la shetani.
Yeah, hii nataka pesa.
Si kuna kanisa hilo wanasema the Church of the Devil.
Si ndio iko? Eh.
Sasa wewe umewahi kusikia msikiti wa shetani?
Hakuna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani na rehema na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yako mpendwa mtazamaji. Leo katika kipindi cha dawa mitaani au dawa mashinani tumetembelea kaunti ya Laikipia. Tuko katika mji wa Nanyuki na hapa tuko Ikweta. Watu wengi wasioelewa Ikweta manake nini. Ukichukua chungwa namna hii ukalikata na katikati, yani fananisha na mduara wa ulimwengu mzima kisha ugawe na mstari, unaambiwa ni imaginary. Yani unafikiria kama ulimwengu ni mduara vile kisha ugawe katikati. Hapa tuko katikati ya mduara wa ulimwengu. Mpendwa mtazamaji, mji wa Nanyuki unajulikana kwa mambo mengi sana. Kwanza ni sehemu ambayo ni karibu na Mlima Kenya. Mlima uko pale, na hapa ndipo penye, yani tuseme kiingilio cha haraka cha wepesi sana kuingia Mlima Kenya ama kwenye mbuga ya Mount Kenya, au kama unataka kwenda kukwea mlima hapo unapenya tu. Ni sehemu ambayo vile vile iko na wageni wengi sana. Kumbuka pia hapa ndo kuna ile base kubwa sana ndani ya Kenya ya wanaanga, jeshi la wanaanga. Mtazamaji, kama ilivyokuwa lengo letu ama makusudio yetu ni kusemezana na watu, kufundishana dini ya Uislamu. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, ni mpagani, una dini, usisahau kusubscribe. Mambo haya yanakuhusu sana. Na mji huu unaambiwa hapa kulingana na vipimo vya altitude. Tuko kwenye altitude ya futi 6389 kutoka pale sea level. Ukitoka Mombasani unapanda unapanda futi 6389, ndio tuko hapo. Kwa hivyo karibuni sana na tuweze kushirikiana. Na imani kwamba utajifunza mengi. Karibuni sana Nanyuki. Ni mji mzuri tu, isipokuwa juzi tuliambiwa hapa karibu hapa tunaletewa karantini ya wagonjwa wa Ebola na limeleta maneno maneno mengi tu, lakini hayo kwa sasa hayatuhusu. Karibuni sana ili muweze kujifunza mambo ya dini ya Kiislamu. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel.
Mkristo, Muislamu, mpagani?
Mi ni Mkristo.
Sister, mbona umepita haraka hivyo hata kusalimia, hutaki kusalimia? Njoo utusalimia hapa, alafu nikuulize swali moja. Kwanza tuko na vipeperushi hapa vinaongelea kuhusu Uislamu. Kuna watu wengi wana maswali kuhusu Uislamu lakini hawajui muulize nani. Sasa ikiwa uko busy unakimbia kwenye shughuli zako, tunakupa hii unaendelea kusoma. Lakini kama una dakika moja tunakupa, unaweza kuuliza swali. Kama uko na muda kidogo tunakupa nafasi unatuuliza swali, sawa? Unaitwa nani sister?
Naitwa Doreen.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Na umewahi kujifunza chochote kuhusu Uislamu?
Sijawahi jifunza lakini najua Waislamu ni kama Wakristo bado. Tunaomba Mungu moja.
Lakini huyo Mungu mmoja Waislamu wanasema kwamba hana mtoto, na nyinyi mnasemaje?
Ehe, hapa kwa Mungu naye si bado ana ama unajua sijaingia ndani za
Sister, karibia hapa alafu utatupromote hata sisi. Si ndio? Utuuzie melon. Sasa unasikiza ukiwa mbali. Hapa unakuja unauliza swali kabisa. Hebu
Lakini mimi naamini Waislamu sana.
Ni watu waaminifu.
Ni watu waaminifu.
Ungependa kuwa Muislamu?
Ningependa kwa wakati, unajua ni time mtu anapeangwa, lakini Waislamu wako afadhali, ni watu wenye wamependana, si kama Wakristo. Muislamu mmoja akipata shinda wote wanaanguka. Mkristo naye akipata shinda ni ngumu.
Unajisort.
Unajisort. Yaani ni watu wameshirikiana.
Anapata, hebu sister njoo usalimie. Utuambie na jina lako. Usiondoke kabla hujasilimu wewe. Sister, njoo usalimie hapa. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe.
Amina.
Unaitwa nani?
Michelle.
Michelle. Na wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristu, lakini mume mwenye amenioa ni Muislamu.
Una mume Muislamu?
Yeah, alikuwa Muislamu.
Ha?
Alikuwa Muislamu.
Alikuwa. Kwani ni past tense?
Yeah.
Ameenda wapi?
Sisi yako kwao.
Okay. Mumeachana. Na una watoto na yeye?
Na tu msichana Yasmin. Yeah.
Na huyu Yasmini anasoma madrasa ama unampeleka kanisani?
Kwa saizi bado sijaanza kumpeleka.
Ha?
Nitampeleka, lazima nitampeleka madrasa.
Kanisani ama madrasa? Ngoja nipenye niingie upande wa pili na tuweze kuzungumza vizuri. Si ndio? Hapa nitaweza kupita. Ngoja nipite hapa. Aya. Sasa mbona wewe hujawa Muislamu?
Nilikuwa nataka lakini ni venye tu nilikuwa namuona, yani si hivi hivi tu. Sasa sikutaka kudecide vile kurukia kuwa Muislamu na sikuona kuna kwenye tunapelekana, unaona? Yeah.
Kwani ulikuwa unataka kuwa Muislamu kwa sababu mume ni Muislamu?
Sasa si unamfuata, si alikuwa anataka nifuate dini yake. Utakuwa unaenda Ukristo, yeye ni Muislamu, hawezi kubali. Yeah.
So wakati ulikuwa na yeye ulikuwa unafuata Uislamu ama ulikuwa unakaa na Ukristo wako?
Nilikuwa tu nikivaa tu mavazi tu ya Kiislamu najifunga hivyo ya. Lakini sikusilimu.
Ulikuwa Mkristo anayejistiri ili kumpendeza mume.
Yeah. Yeah.
Kwa nini sasa usiwe Muislamu na ujistiri kumpendeza Mungu? Si ndio? Si swali la maana hilo, si ndio? Eh?
Sasa hiyo iliisha.
Haijaisha bado.
Iliisha. Hiyo iliisha, si aliniacha tu kwa Uislamu wangu, nini Ukristo wangu bado. Yeah.
Sasa wale Waislamu ambao mnaambia watoto wa Kikristo eti jistiri ndio uonekane wewe ni Muislamu, alafu unakuwa unampa mimba, unampatia watoto, alafu unatelekeza mtoto, unategemea nini kwa Mwenyezi Mungu? Sasa huyu sister, hii jiwekee kwanza kwa mfuko. Alafu hii inakufundisha kuhusu Uislamu kama unavyoona hapa juu, kuhusu Uislamu, utangulizi kifupi, yaani huu ni mukhtasari. Kama hakukufundisha hiyo, ukipitia itakufundisha nini maana ya Uislamu. Kwa mfano hapa ukiona hapa, unaona inasema Uislamu ni mfumo wa asili ya maisha na uliokamilika. Islam is a complete way of life. Yaani wewe kuishi kwako kila kitu unatakiwa uishi Kiislamu, sababu Uislamu umekufundisha namna ya kuishi. Uislamu maana yake unyenyekevu kwa Mungu, si kwa mume, kwa Mwenyezi Mungu. Shika. Unaona Wakristo si wako na amri zile wanasema 10 na zingine nyingi. Si zote zina kuguide, yani uwe mcha Mungu, usimkosee Mungu.
Yeah. Ndio hivyo.
Sasa ukizifuata ukazifuata vile inavyostahili, huo ndio unaitwa Uislamu. Uko na swali ungependa kuniuliza, nikikujibu utasilimu?
Kwa sasa sina swali.
Si nikusilimishe tu alafu tubadilishe na mavazi kabisa, uendelee kujistiri vizuri. Umetuletea pesa.
Si mmekataa kunipromote.
Hatujakataa kukupromote mama. Unauza machungwa, si ndio?
Nauza machungwa, melon, kitu kama hiyo.
Chungwa bei gani?
10 10.
10 10. Sasa nikwambia upatia kila mtu mmoja, si nimekupromote.
Exactly.
Na si ulete wapatie kila mtu mmoja.
Sawa sawa.
Hata huyu. Eh?
Wote.
Alafu uje sasa tukusilimishe.
Sio leo.
Sasa Uislamu sio dini ngumu, na usiangalie tabia ya Muislamu labda ana tabia mbovu ukasema huo ndo Uislamu. Uislamu unafundisha tabia njema. Although sisi kama wanadamu hatujakamilika. So
Kila mtu ana mapungufu. Kila mtu ako na nini yake.
kila mtu ana mapungufu yake. Hata mimi nina mapungufu yangu, yule ana yake. So usiangalie mimi mapungufu yangu ukajaji Uislamu. Na usiangalie mtu mapungufu yake ukajaji Ukristo.
Siwezi, mi napenda Kiislamu, siwezi judge.
Though Ukristo sio dini ya Mungu.
Napenda tu hivyo.
Ha?
Nawapenda tu hivyo, yani si huwa sichukii Kiislamu, nawapenda tu hivyo.
Uko ready nikusilimishe?
So pengine tu nikiwa tayari nitakwambia.
Chukua namba yangu. Sasa brother, njoo pia na wewe uulize swali hapa. Andika 0722. Unasemaje? Na wewe uko ready kuwa Muislamu?
Mi siyuko tayari.
Nikupe hii nayo 600 533.
Kile kitu si
Alafu hapa kuna vipeperushi bado, ngoja kidogo brother. Mimi naitwa Ramadhan.
Rama.
Yeah. Na ubipu ndo nipate yako. Hii nayo inaongea kuhusu the Muslim woman. Hasa kwa kweli ni mwanamke tena itakufaa zaidi. Sawa? Haya. Brother, unasemaje?
mi sina neno.
Turudi nyuma kidogo sasa ndio na mimi nipate nafasi. Siende mbali nipate.
Haya, unasemaje brother?
Mi niko salama, sina noma. Na sasa nasubiri sasa unipeleke kwa uhondo wako sasa.
Anasubiri nimpeleke kwenye uhondo. Maliza kula chungwa alafu tuongee, si ndio? Na wewe mtazamaji usisahau kusubscribe, chukua nafasi hii uweze kusubscribe na uache comment yako hapo, na vile vile hata kulike ni vizuri na kushare. 1 2 3 4 5. Imefika.
Thank you.
Nimeshukuru. Na nyinyi pia niwapatie hivi peperushi muweze kujisomea. Mwenye atakuwa na swali pia tunamruhusu atuulize swali kuhusiana na imani yetu. Na nyote mnakaribishwa kwenye dini ya Uislamu. Dorin, nimekupatia hiyo pamphlet. Okay. Make sure umeisoma. Umepata swali la kuuliza?
Sasa nauliza, na ukitaka kujoin hiyo kanisa yenu unafuata which procedure?
Ukitaka kuwa Muislamu, sio kanisa yetu, yani dini yetu.
Muislamu dini yenu lakini.
Dini yetu ukitaka kuifuata ama kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo wako kwanza kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyetuumba na huyo peke yake ndiye anastahili kupewa ibada zote ama kuabudiwa, kupewa sifa zote njema. Usimshirikishe na chochote. Kisha ukishamkubali moyoni, sababu moyo wako mimi sioni, wewe ndo unajua unachokiamini, lakini unatakiwa uamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ni
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
na ndiye anastahili kuabudiwa. Unaweza ukasema Mungu ni mmoja, lakini ukawa unaabudu mwingine.
Hapana.
Eh?
Vile najua wenye Waislamu wanaabudu na Wakristo ni kitu moja.
Haya. Sasa sikiliza. Ukishaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika, kisha uamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni kama Yesu.
Kama ndiyo, ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni kama Yesu.
Lakini sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote. Hao wote unaona wamepumzika huku, hao ambao hawaswali wote ni watu wa Muhammad, lakini hawamjui. Umeelewa?
Hawamjui.
So ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, rehma na amani ziwe juu yake, hapo umekuwa Muislamu.
Sawa sawa.
Lakini swala la kusema kwamba Mungu amezaa katoto, sio ako na mwanawe, hapo umetoka kwenye Uislamu.
Ni ukweli.
Kwa sababu huwezi kusema Mungu ni moja Kisha tuambie ana mtoto. Watakuwa wawili kwa sababu mtoto wa nyoka ni na nyoka kizaa nyoka mwingine wanakuwa wangapi?
Atakuwa wawili nyoka. Manyoka mingi.
Hey,
Nyoka ama nyoka mingi, nyoka mingi. Unajua hakuna wingi wa nyoka.
nyoka wengi.
Nyoka wengi lakini.
Sawa, najua Kiswahili cha huku wanasema Kiswahili cha huku bara ni balaa. Si ndio hivyo?
Ni ile crooked.
Lakini tunaelewana hivyo hivyo.
Tunaelewana lakini.
Sasa kuna jambo gumu hapo.
Hapana.
Kaa ufikirie.
Wacha nifikirie.
Na ukitaka kuwa Muislamu, tafuta Muislamu yote, kama msikitini pale kuna viongozi. Naambia mimi nimekuja nataka kuwa Muislamu. Na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hata Yesu mnasema nampenda Yesu, pia alikuwa ni Muislamu.
Enyewe Yesu alikuwa Muislamu.
Na juzi nimeona sanamu ya mama yake inazungushwa huku. Sijui nani alichonga, sijui nani alitengeneza, lakini nimeona amevaa Kiislamu kabisa. Mpaka kuanzia kichwani amefunikwa.
Na ni ukweli yako hivyo, ni ukweli yako hivyo.
Lakini wale walikuwa wanamzungusha miguu yote iko nje.
Ni ukweli.
Sasa hapa unaonaje?
Hapo naona walikosea, sio hivyo inafaa kuwa.
Sinaona wanawake leo mnavaa trouser. Ukileta leo huyo sanamu ya Maria iletwe imevalishwa trouser, watu wataamini kweli hata ni Maria?
Lakini unajua afadhali kuvaa trouser kuliko kuvaa nguo yenye inafika hapa.
Ustiri mwili.
Exactly.
Unajua mwanamke hafai kuonyesha mwili wake, si ndio?
Afai.
Na huo ndio Uislamu. Yesu Muislamu, mamake Mariam pia ni Muislamu.
Ni ukweli.
Kaa ufikirie inshallah, sawa?
Hiyo nafikiria sasa. Wacha niache nifikirie.
Asante.
Nimeshukuru sana sasa.
Sasa kwenye kipeperushi nafikiri kuna namba za simu. Namba ziko hapo. Unaweza ukapiga hapa Dawa Center ukawaeleza maoni yako, ama kama kuna swali zaidi, ama unataka kuwa Muislamu utaelekezwa, sawa?
Sawa, nimeshukuru sana sasa.
Asante, asante, asante. Sasa brother, nimerudi na sister, naona ushamaliza kula chungwa na wewe.
Yeah, nisha.
Sasa naomba tuangalie huku ndio tumalize story. Sasa hii melon vipi?
Hii melon. Kama mnaweza inunua ni sawa.
Ndio nafunga kazi sasa hivi.
Nafunga kazi. Nataka nimpeleke mtoto hospitali asikii vizuri ya. Yeah.
Sasa wewe mwenyewe umekula melon au unauzia watu tu?
Nilikula sokoni, si lazima ukague chenye unauzia watu, huwezi ukawauzia kitu yenye.
Nikikununulia hiyo yako utakula?
Naweza kula nusu nibakishie na mtoto wangu nusu, siwezi nikala yote.
Basi wacha nilipe alafu pelekee mtoto. Si ndio? Ni ngapi hizo? Maneno umesikia, na ukiamua tu
Nitawaambia.
utuambie, si ndio? Naweka namba yako hapo nikutumie pesa. Brother, kazi kwako sasa, unasemaje?
Mimi niko fiti. Ndio nagojea tu neema ya Maulana hapa.
Unafanya kazi gani?
Nalifanya kazi ya kutafuta kazi.
Anafanya kazi ya kutafuta kazi kwa kuwa hana kazi sahi, lakini kazi yake ni kutafuta kazi. Asante. Sasa si kazi imeisha.
Nimeshukuru, mbariki.
Mtoto anaumwa nini?
Na homa.
Homa. Mwenyezi Mungu atampa shifa ama atampa uponyaji, si ndio? Na huyo ni Muislamu.
Yeah.
Umlete msikitini. Sawa?
Nitamleta madrasa akishafikisha hiyo miaka ya kwenda shule Ako na mwaka na miezi 4.
Umesema ako na mingapi? Bado ni kadogo sana. Inshallah Mwenyezi Mungu
Huyo ni wenyu, msikuwe na haraka. Huyo ni wenyu, msikuwe na haraka.
Hata wewe ni wetu. Hata wewe ni wetu. Unasemaje?
Hamna shida. Yeah.
Lakini ungesilimu ingekuwa vizuri.
Na ni sawa, nitaslim. Sijali, nitawastua tu.
Haya. Inshallah. Haya, ngoja niongee na huyu brother kidogo hapa sasa. Uko na swali ningependa kuuliza kuhusiana na Uislamu?
Swali zi.
Na unajua nini kuhusu Uislamu wewe?
Kuhusu Uislamu, okay, unity yao, venye naona wakipelekana, unaona tu kuna relationship imeundwa tu vizuri. And then they believe a lot na maombi, just like I do. Hata kaa siendi kanisa na mimi ni Mkristo.
Hiyo imani yenye wanakuanga nayo ndio bado hata mi naekanga ndani yangu ya maombi.
Unajua sisi Waislamu tunaamini kwamba dini yetu ndio ya haki. Na kusema kwamba dini yetu ndio ya haki sio kwamba tunadharau dini zingine za watu. Lakini huwa tunaweka challenge kwenye maandiko. Tunasema Mwenyezi Mungu ndiye amesema kwamba Uislamu ni dini ya haki. Lakini kila tunapomuuliza Mkristo wapi Ukristo ni dini, hatupati jawabu. Sasa wewe unauchukulia Ukristo kama ni dini ya Mungu au ni dini ya watu?
Mwanzo mimi ikifika ni kuangalia mambo ya dini hivi, sana sana sipendi kuongelelea. Juu most of the times ukianzisha kitu tu hata kama ni wewe na mhubiri hapa, kitu atakwambia acha tusome nini? Maandiko. Haya maandiko si kunasemekana ni watu walipewa nini? Ile nguvu ya kuyaandika, sio?
Inaitwa ufunuo.
Ufunuo huo. Sasa kwenye ule ufunuo anakusomea hapa, anakuambia imesema hivi usifanye. Anakufunulia kurasa lingine, unakuta tena hapa inakubali. Sasa hapo ndio sasa unakutanga kuna argument somehow, hatuelewanangi sana.
Unajua sasa shida ni kwamba wao wamekusanya vitabu vya watu tofauti tofauti ambao walikuwepo katika nyakati tofauti tofauti wakaweka pamoja. Hapo uwanjani huu ukiambia watu niandikieni kuhusu habari za kwenu nyumbani, watu watakuja na maneno mengi, kila mtu na yake, si ndio? Wewe ukikusanya ucompile ufanye kuwa ni kitabu kimoja kama vile nimeshika hizi nyaraka, alafu anze kuniambia Mungu anasema hapa, mwingine hapa sijui anasema, sijui nani alisema, sijui. Haiwezi kuwa kitabu cha Mungu.
Itakuwa ni
Utakuta maoni ya watu, maneno mengi.
ndio hiyo sasa.
Watu wa Nanyuki watakwambia Nanyuki kulikuwa hivi, sisi tulikuwa tunaishi hivi.
Tunafanya
Watu wa huko Isiolo watakwambia sisi ni hivi, kwetu hatufanyi hivi. Sasa wewe utalazimisha watu wa Isiolo kuwa kama watu wa Nanyuki?
haiwezi. Haiwezi juu mimi siwezi kuwa wewe, huwezi kuwa mimi. Kila mtu ana maarifa yake.
Sasa kama nilivyokwisha kueleza, nimekupatia kipeperushi, pitia pitia uone Uislamu ni nini, na ukitaka kuwa Muislamu wasiliana na sisi kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo, sawa?
Naam.
Uislamu hatulazimishi mtu, isipokuwa tunakupa habari, huu ndio ukweli, unaamua kufuata ama kukataa
Maamuzi inakuanga kwa roho ya mtu.
kabisa. Asante, nimeshukuru sana. Haya. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na siku ya leo tuko hapa Nanyuki, tunaongea na watu, tunasemezana tu kwa njia nzuri, kujuana na kuelezana mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyajue. Unaitwa nani?
Naitwa Michael Wachira.
Michael Wachira.
Wachira.
Na sasa Bwana Michael, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu? Sababu unaona kama wewe ni Mkristo.
Mimi Mkristo. Sasa hiyo dini ni dini kama ingine, sababu hakuna dini unasema hii ni baya ama ni mzuri.
Lakini kuna dini ile tunasema ni ya Mwenyezi Mungu, na kuna dini nyingine utasikia watu wakisema hii. Kwa mfano, kuna kanisa tunasikia kanisa la Mungu, si ndio? Lakini pia utasikia kuna kanisa la Shetani.
Yeah, hii nataka pesa.
Si kuna kanisa hilo wanasema the Church of the Devil.
Si ndio iko?
Sasa wewe umewahi kusikia msikiti wa Shetani?
Hakuna. Bali msikiti ni moja.
Sasa utasemaje dini zote ziko sawa?
Sasa unajua mimi nikiambia nasema kama PCA Muislamu na hii ingine, lakini iko ingine hapa na ya kawaida.
Unaelewa lugha ya Kiswahili
Si mzuri sana lakini najua kuongea kidogo tu.
na kujisomea, unaweza ukasoma Kiingereza?
Hapana.
Sawa. Sasa hapa niko na hicho kipeperushi kitakueleza kuhusiana na mambo ya Uislamu ni nini. Inawezekana hujawahi kusoma Uislamu au kuna marafiki Waislamu
Bado. Unajua ni vijana lakini tunasalimiana hivyo tu. Iko mzee mmoja Muislamu.
wanasalimianaje wao?
Huyu ni rafiki yako na tunaongea na yeye.
Amewahi kukuambia kuhusu Uislamu?
Tuongee maneno hiyo, tunaongea maneno biashara tuna na maisha.
Naongea mambo ya biashara, siasa, maisha ya kawaida, maisha ya Ebola. Sasa hii naona hapa mmeambiwa mnaletewa kituo
Ya
na mkaandamana sana.
sana ya ugonjwa. Hii ni ya ugonjwa.
Hatutaki mambo hayo sisi, si ndio? Na hii pia hiyo inaelezea dhumuni la maisha.
Sababu kila mtu kuna sababu ambayo imemfanya kuwepo dunia hii. Huwezi kupatikaniwa tu for kukaa tu, yani for nothing, si ndio?
Kwa hiyo ni sawa sawa kabisa.
Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuweka duniani? Sasa ukisoma hapa utasikia ni kwa nini. Lakini kwa juujuu ni kwamba Mwenyezi Mungu ametumba sote ili tumwabudu, na tumwabudu yeye peke yake. Lakini ukipata mtu anakwambia kuna miungu wengine huko imepatikana huko Mount Kenya, twende tukaisujudie tuiabudu, uache Mungu aliyekuumba, usikubalie na mtu yule, si ndio?
Haya, mimi sikubali.
Uko na swali ungependa kuniuliza?
Sana kuuliza sasa, sababu hii ni Muislamu, wanakunywa pombe
Uislamu hauruhusu pombe.
na miraa.
Hata yani kileo chochote. Miraa nasikia inalewesha watu, inaweka steam.
Kwa hivyo Waislamu wale naona waikula miraa wana Waislamu,
Sasa si wanakosea?
sababu ni wengi.
Ni wengi tu, lakini ni makosa.
Hapo ndio nilikuwa nataka kujua sababu
Unakuta mtu anakula hapa, shavu liko hapa. Yaani mimi nimejaribu kufanya utafiti kwa wanaokula miraa. Naona ni zoezi ambalo linachukua muda mrefu sana. Mtu akianza kama ni saa 5 mchana mpaka saa za usiku bado anatafuna, si ndio?
Anakula tu,
Na amefurisha hapa.
anakula ndio hapa ni kama namna hii,
Tafikiri amepigwa ngumi kwenye shavu.
kama meno.
Amefura kama balbu. Sasa mtu yule kukiitanwa msikitini watu wakaswali huwa haendi. Wanasema hawezi kuharibu si taksini. Kwa hivyo kuna swaliwa, yeye bado anaendelea kutafuna. Inaswali, watu wanaswali swala ya dhuhuri, hajaswali. Watu wanaenda kuswali alasiri, bado anatafuna. Lakini ukiingia hotelini uagize ugali na sukuma wiki, ile sukuma wiki unachukua dakika ngapi kumaliza?
Ai, kama dakika 5 namaliza hiyo maneno kwisha.
Na unatema mate, una brush, unaenda kuswali, si ndio?
Kama
Lakini miraa,
Miraa haiwezi tupa sababu ni kama ugonjwa.
si unaona? Sasa hiyo inaingia katika uharamu.
Ndio nakataa, nilikuwa nataka kujua.
Kwani walikuambia lazima ule?
Hapana, nikuona mtu anasema Muislamu na anakula miraa ndio.
Wako hata wanakunywa pombe.
Ndio. Na sigara.
Lakini Uislamu na wanavuta, wanaharibu mapafu.
Sigara.
Wewe ni Muislamu, njoo unisalimie. Mzee usiondoke, nataka nikusomee andiko. Ama una haraka?
Niko kazini pale.
Uko kazini? Haya, kaa tutakuja kuongea. Unaitwa nani?
Naitwa Jamal Mohamed kutoka Nanyuki.
Unafanya kazi gani?
Mimi I am mini street boy kutoka Nanyuki.
Wewe ni street boy. Jamal Muhammad, nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kabiro,
Wazazi wako wapi?
ako nyumbani.
Na umeamua kuwa street boy. Kwa nini unazunguka zunguka kwa street?
Chakula hakuna nyumbani.
Njoo hapa na wewe. Hata kama sio Muislamu njoo tuongee. Hutaki?
Nipatie hii moja.
Huyu hataki. Sasa wewe kijana, umewahi kwenda madrasa?
Mimi bado sijaienda madarasa, lakini naweza taka kuenda.
Na wazazi wako wanajua uko hapa?
Wazazi wangu wanajua mimi naongea ukweli mbele ya Allah.
Wewe una swali?
Mimi bado sijaanza kuswali.
Na una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 16.
Sasa haya, mimi nataka nikupeleke msikitini. Sawa? Nataka nikupeleke msikitini na nataka ubadilike uwe kijana mzuri.
Sawa.
Uko tayari? Unavuta gamu?
Mi navuta gamu.
Bangi?
Bangi hapana, sigara tu.
Unavuta sigara?
Kitu kama hiyo.
Na?
Kitu kama hiyo.
Alafu unaibaiba, si ndio?
Si bangi.
Unapata wapi hela ya kuvuta gamu na kuvuta sigara?
Tunapatiwa tu na watu.
Kuombaomba. Sasa ni kijana mdogo, unatakiwa ubadilike. Tukupeleke madrasa au tukupeleke shule. Umefika wapi
Mi shule, mi naweza taka kwenda shule.
Ulifika wapi?
Nilifika grade ya 5.
Grade 5. So sasa hiyo ukiingizwa grade 6 utasoma.
Nilikuwa niingie 6 hii mwaka.
Wazazi wako wameshindwa kukusomesha ama wewe mwenyewe tu umeamua
Ni wazazi wameshindwa kunisomesha. Mi naweza ongea ukweli, tulisumbuana na mwalimu. Sumbuana na mwalimu huko shule nilikuwa nasomea Muthaiga. Sasa kusumbuana na mwalimu ndio hiyo sasa nikaondokea, sasa nikaondokea.
Mlisumbuanaje?
Yeah?
Yaani kunichapa tu bure hivyo yani. Yaani kuna vile unaweza andika kazi, kuna answer ingine unakosa, kitu kama hiyo. Anakuchapa tu bure lakini kuna ingine unapata.
Kwani ulikuwa unachapwa peke yako?
Ah, tulikuwa tunachapa watu wengi lakini
Mbona wengine hawakuacha shule?
kuna watu niko na wengine bado, lakini wengine waniwacha shule bado. Tuiko peke yangu, tuko watu wengi huku.
Kutoka hapa mpaka hiyo shule yenu ni mbali?
Hapana.
Ni kama mwendo wa masaa mangapi au dakika ngapi?
Yeah. Tunaweza enda na 20 minutes ni hapa tu Muthaiga.
Kwa hivyo uko ready tuende shule sahii?
Eh, hata yule mwenye tulikuwa na yeye bado.
Wewe si unaona hataki huyo, hataki kusema na sisi, anajificha.
Eh.
Lakini wewe Muislamu sasa wewe unatakiwa tukurudishe huko shule.
Eh, mimi naweza taka kurudisha shule.
Na kwenu unaweza tupeleka?
Nyumbani, sahii mathe ako kazi. Kangaita.
Na baba?
Baba walikosana na mama kitambo.
So unakaa kwa mama.
Eh, nakaa tu na mama.
Baba humjui?
Baba simjui, mimi nasemanga tu mama ndio baba.
Okay, inshallah tutashughulikia hilo. Sawa, usikae mbali eh? Haya.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟
Jina ni Joseph.
هناك الزهر والمطر،
Mimi ni Ramadhan. Na wewe ni?
Joseph.
هناك الشمس والقمر.
Na mimi ni Ramadhan wa Joseph. Mimi Ramadhan bin Joseph.
Joseph Ng'ang'a.
Wewe si kila mtu anajitanisha na surname.
Yeah.
Mimi si surname yangu either ni Kaguo ama Joseph. Umenielewa?
Yeah. Mi naye ni Joseph ama Ng'ang'a. Ng'ang'a.
Ng'ang'a. Sawa. Dini?
Dini mi ni Mkristo.
Dini ni Mkristo. Na sister na wewe?
Peris Muthoni.
Haya, pia nyumbani kwetu tuko na Muthoni, kwa hivyo naona nyinyi ni watu wa nyumbani kabisa. Sasa wewe ni Mkristo?
Eh.
Ungependa kuwa Muislamu au vile nimekupatia hiyo utasoma soma kwanza?
Ndo nielewe venye inasema.
Sawa, sasa leo tunapatia fursa ya kuniuliza maswali. Ile ambayo nitaweza kujibu nitajibu kulingana vile nitakuwa nimesoma, si ndio? Sasa wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu sijui sana kuwahusu, lakini bado naweza taka kujua bado kuhusu Waislamu kidogo bado. Ndio maana niko na hii nisome some nielewe venye wanafanya mambo yao. Nione ni compare kuhusu Christianity na Muslim, nione venye zinapelekana.
Karibu njoo usikilize. Njoo usikize, nafasi iko kubwa.
Tulikuwa pamoja na yeye.
Mlikuwa pamoja? Haya, karibu sana brother. Unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Ni pastor?
Hapana.
Mkristo wa kawaida?
Mkristo.
Okay. Unaelewa Kiswahili ama Kiingereza sana?
Okay, yote.
Yote. Ashika hii ujisomee. Hapa leo tunaongea kuhusu Uislamu. Tunatembea tembea kuongea na watu. Inaitwa dawa mitaani. Dawa manake ni kuita watu, tunawaita kwenye Uislamu, ima watuulize maswali wauelewe Uislamu, au wakitaka kuwa Waislamu kabisa sisi tunawaingiza.
Ndio. Okay.
Sasa kwa dakika moja huyu amesema hajui Uislamu, lakini akisoma hiki kipeperushi ataweza kuelewa Uislamu. Sasa nilikuwa nataka niwaeleze Uislamu ni nini. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amewaletea wanadamu, sio kama imekuja baada ya wanadamu. Tangu Adam mwenyewe baba yetu, Mwenyezi Mungu alimpa mfumo wa kufuata ama mfumo wa maisha ambao alitakiwa kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na amwabudu Mwenyezi Mungu. Si unaona hata wanawe wawili Pale tu walianza kufanya ibada ya kumtolea Mungu sadaka.
Ndio.
Sadaka haijaanza jana.
Hiyo ni kweli.
Tangu zamani watoto wa Adam walifundishwa kutoa sadaka. Si ni kweli?
Eh, ndio.
So Uislamu ni unyenyekevu, manake wenyihia.
Mm. Ndio.
Watu wengi wanasema idhiramu, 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 lakini hawajui what is the meaning of Islam.
Ndio.
Islam means submission. Kwa ufupi, ukiangalia kwenye hiki kipeperushi, nataka nichukue dakika moja peke yake, niwachie muendelee na mambo yenu.
Eh.
Uislamu, unaona hapa kuhusu Uislamu. Uislamu ni mfumo wa asili wa maisha uliokamilika, ndivyo inavyosema hapa.
Mm.
Islam is a natural and complete way of life.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe ukiamua sahihi useme nahisi njaa, natakiwa kula.
Mm. Ndio.
Yaani ule mfumo Mungu alioweka katika mwili wako kwamba ukihisi njaa ule, lazima ufuate hiyo nature.
Mm. Eh, ndio, hiyo ni kweli.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka Uislamu ikiwa ni nature ya maisha yetu sisi.
Mm.
Sio kitu ambacho unalazimishwa eti ambacho hakiendani na maisha yako, ni kinaendana na vile Mwenyezi Mungu alivyokuumba.
Hiyo ni kweli. Mm, ndio.
So Uislamu umesimamishwa katika nguzo tano. Islam is built on 5 pillars. Ya kwanza inaitwa shahada. Kuna ya ambayo, hebu fungua upande huu
Sasa. Mhm.
hapa, hii Declaration of Faith, shahada.
Mm.
Alafu kuna swala tano za siku.
Mm.
Si huwa unasikia msikitini Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni wito wa kuwaita watu kuja msikitini. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, hivyo yani. So kuna Declaration of Faith, kuna the daily prayers ambazo ni 5, na kuna annual charity, na kuna annual
Mm. Yes.
fasting, si ndio? Na pilgrimage.
Ndio.
So hizo utasoma kwa ufupi, utaelewa. Kama utakuwa na swali, kuna namba za simu hapo, unaweza ukapiga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia kama kuna swali la moja kwa moja, kwa nini Waislamu mnafanya hivi, kwa nini hivi na vile, tunakujibu hapa live bila chenga.
Okay. Sawa, sina swali.
Naona swali.
Lakini nitaendelea nitasoma. Ndio.
Asante sana. Na wewe uko na swali?
Okay, mi nimeacha ukinielezea yani kuhusu venye ulikuwa unaelezea huyu. Nielewe yani venye wana run mambo yao different na tuseme ni compare Christianity na Islamic. Sasa unaona, hiyo ndo nilikuwa nataka kuelewa before nisome hii.
Sawa. Kama nilivyokueleza hapo, utaona kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Kama vile unavyojenga nyumba, unasema hii nyumba ili iwe imara kabisa lazima tuweke columns za kusimama, chuma, unaweka chuma ambazo zinastahili kulingana na vile injinia amesema. Hasa injinia wa huu Uislamu sio mtu eti ameenda amesema tuanze dini sijui tutakuwa tunafanya hivi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio injinia aliye utengeneza Uislamu na akaweka taratibu za kufuatwa. So Uislamu katika hizo nguzo tano, ya kwanza inaitwa shahada. Shahada inatakiwa mwanadamu aamini kwamba hapana Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu aliyetuumba mmoja peke yake. Aliyetuumba. Sikia hiyo sifa. Sio kwamba kuna Mungu mgeni tumewaletea sisi. Mwenyezi Mungu huyu aliyetuumba ndiye anayeabudiwa na Waislamu. Watu wengi wasiokuwa Waislamu wao wanasema kwamba eti Waislamu wanamwabudu Muhammad.
Hiyo ndo tunajua eh.
Ha? Ha?
Tunajua hivyo sana ndo nilikuwa nataka hiyo clarification kwanza.
Na sasa watu wengi wanakataa kuingia kwa sababu wanashangaa, ai, Muhammad anaabudiwa aje sasa? So sisi hatuwezi kumwabudu Mtume Muhammad, yeye tunamfuata maneno aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mtume wa mwisho. So katika shahada, nguzo ya kwanza ni kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, na huyo Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa mwisho. Baada ya Yesu alikuja Muhammad. Na Muhammad hakuja kumpinga Yesu, alikuja kuendeleza kazi na kufundisha maneno mazuri kama Yesu. Ya pili ni swala, swala tano za kila siku. 5 daily prayers. Iko hapo imeandikwa hizi. Ya tatu inaitwa zaka. Zaka ni 2.5% ya mali yako kwa mwaka. Unatakiwa mtolee Mungu. Ha?
Hii saa ni fungu la kumi ama?
Si nyinyi mnasema fungu la 10.
Kwetu sasa.
Ha? Lakini sasa hiyo fungu la 10, unajua nyinyi mnafuata ile ambayo imeandikwa katika Biblia ambayo ilitakiwa Waisraeli kutoa katika mazao na wanyama katika mashamba yao, sawa?
Kwenu saa ni za. Yeah.
Walikuwa wanapewa Walawi.
Mhm.
Sasa leo hii Kulingana na sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameleta na akampa Mtume Muhammad, hicho kiwango kimeshuka ni 2.5%.
Oh yeah, saa yenu si 10 ni 2.5.
Yeah. 10% hiyo huwezani, na hata Wakristo hiyo 10% hata sio wengi wanatoa. Wako wale wanatoa kweli, lakini kuna wengine hawezani nayo kwa sababu ni kiwango kiko juu sana. Huu uchumi wa Kenya saa hii, hebu niambie, mtu ameajiriwa mshahara wa shilingi 20,000. Ina maana katika 20,000 na hazitoshi hata kusomesha watoto, eti kwanza atoe mbili apelekee pasta. Eh?
Ni ngumu, ni ngumu.
Eh? Ama wewe umepata kibarua tu, nyumba ni shilingi 5,000, unalipa shilingi 15,000. Kwanza utoe 1500 upelekee pasta, alafu sasa uanze kukopa tena ndo uende ukapeleke mtoto shule au ukope ndio ule. Unanielewa? Hiyo hairuhusiwi. So katika Uislamu hiyo zaka inapewa maskini na watu ambao hawajiwezi. Hawa hawatakiwi kutoa, hawa ambao ni maskini hawatakiwi kutoa zaka sababu hawana cha kutoa. Lakini yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia mali ndiye anatoa, ipelekewe hawa maskini na mafukara, wenye madeni, wenye mashida za kila aina. Sio kumtajirisha eti pastor, I mean sheikh wa msikiti. Hiyo hamna. Hamna hiyo. Kwa sababu hakuna msikiti wa mtu binafsi ati kwamba hapo ni kwake leteni. Hakuna, msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. So nguzo ya nne ni kufunga, saum, fasting, ambayo inatakiwa ufunge katika mwezi wa 9 wa Ramadhani, inaitwa Ramadhani. Ule mwezi ukiisha tunakuwa na sikukuu inaitwa Eidul Fitri na mnapewa holidays, ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Sasa ya tano ni hija. Hija huwa ni kwa mwenye uwezo vile vile, kama vile tulivyosema zaka, na hata hiyo saumu kufunga pia kwa mwenye uwezo wa kufunga.
Na hapa kwa kufunga ni mwezi mzima mnafunga?
Ima siku 29 ama 30 kulingana na mwandamo wa mwezi. Maana sisi hatufuati kalenda eti 1 2 3 mpaka 31. Tunaangalia mwezi. Hata Biblia inasema muangalie nini? Mwandamo wa mwezi. Inaitwa lunar calendar. Lakini watu wamezoea ama tumezoea vile system ilivyowekwa. Maana watu wengi tumeajiriwa, tunafuata, tunangoja mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hivyo kuna kalenda ambayo unajua ikifika tarehe 30 ama 30 uko na pesa. Kwa hivyo hiyo inaitwa Gregorian, ilianzishwa na huyo Papa Gregory. Na kulikuwa na ingine inaitwa Julian calendar ya miezi 10 nafikiri. Alafu kaongezewa miwili ambayo ni Januari na Februari, kuadhimisha miungu ya Kirumi. Kuna mungu alikuwa anaitwa Janus mwenye nyuso mbili, umeangalia mbele na ingine uso mwingine umeangalia nyuma. Eti anaona mambo ya mbele, yajayo na yaliyopita, ya sanamu. So Janus kukapeanwa mwezi unaitwa Januari kumwadhimisha Janus. Na wa Janus alikuwa na mke anaitwa Februata, ambaye unajua siku za wanawake haziendani sawa sawa kwa mwezi, wanakuwa wanapitia kipindi cha mwezi. Kwa hivyo Februata alipewa siku kidogo 28 days, na mumewe ngapi? 31. 31 minus 28.
3.
Sasa hizi siku tatu wanasema hizi angalau siku tatu ndo average anakuwa yuko katika hedhi. Umeelewa? So ilipokuja Januari na Februari ikaongezewa huku, ile ambayo ilikuwa March ilikuwa ni ya kwanza ikasogezwa kukawa Disemba ikaenda 12 badala ya 10. Ukisikia Dec ni 10. Sawa? Ikasogezwa ikawa 12. Na ukisikia octagon. Octagon ni
Octagon inakuanga na side ngapi? 8, octane. Oh, 8.
Octagon ni 8. Hasa kwa hivyo ilikuwa ni mwezi wa 8. Oktoba ilikuwa ni mwezi wa 8. Lakini kwa kuwa tumeongeza Januari na Februari ikasogezwa ikaenda 10. Tukawa na Oktoba. Na unaweza ukafuatilia haya zaidi kwenye channel yetu na utajifunza mengi.
Ndio.
So hatukuja kuambia kwamba eti muachane na Mungu wa haki, na kuja tu kumwambia vile anavyostahili kuabudiwa, na sisi mjue pia tunaabudu kitu gani. Umenielewa?
Ya, nimeelewa, nimeelewa.
Kwa hivyo sister, si unaona vile hawa wasichana walivyopendeza?
Yes, ndio wamejifunga kweli.
Eh?
Eh.
Eh? Ungependa kujifunga hivyo?
Naweza penda
Lakini sasa itabidi ubomoe mzigo ulioko kichwani.
kabisa.
Hawezi funga na hiyo kwa kichwa.
Eh.
Hiyo itakuwa sasa kama nundu ya ngamia, si ndio? Angalia vile wamependeza. Alafu juzi Hilo limenishangaza. Nimeona watu wanasema wako na pick up alafu juu wameweka sanamu ya Maria. Wameiona?
Hapana, sijapatana naye.
Fika huku.
Hujawaona? Wanaenda wakiimba Mama Maria, mama wa Mungu. Eh?
Catholic.
Lakini nikiangalia yule Maria vile alivyokuwa amevaa, alikuwa amevaa Kiislamu. Eh? Wewe umeona hivyo?
Eh.
Hata kwenye picha Mariamu amevaaje?
Hivi.
Amejifuga.
Amejifunga nini?
Amejifuga. Inaitagwa nini?
Mtandio. Sasa hiyo ndio haki, lakini watu sasa wameamua unajua Mungu naye ni kama anatudhulumu, anataka tujifunike sana na sisi tunataka tupendeze watu. Uko na swali? Okay, ngoja nisogee huko ama utakuja hapa. So, ngoja mbadilishe na huyu sababu huyu hana swali, njoo hapa.
Songa, songa. Hiyo ni mzuri kuuliza.
ابتسم يا